Majirani zangu mpo? Leo tupo kwenye reception ya Hamisa Mobetto. Tutaangalia watu mashuhuri wamevaa nini, lakini pia Hamisa amevaa nini. Hili ni gauni lake la kwanza, a beautiful bridal dress. Nimependa the Cinderella in it, lakini hicho kibanio cha kichwani pia kimempendeza. Pia from the back, angalia gauni lilivyokaa vizuri, nothing much, yani halina makorokoro. Kama ni princess kapata gauni fitting for a princess. Angalia linavyo flow chini. A close up ya nywele zake zinaonekana hivyo, the neatness hapo. Jamani, mtu wa nywele umefanya kazi vizuri, nimependa, nimependa. Majirani, mmemuona shemeji yetu, yeye kavaa pia off white, alafu hawa ni maids wamevaa hivi. Ni outfit yao ya kwanza. Mimi nikiambiwa nichague, I'll choose their second outfit. This first outfit, no for me. Na hii ndo nguo ya Hamisa Mobetto ya pili pamoja na mme wake. Nimependa hii suti ya mme wake ya pili compared to the first one. Gauni la Hamisa kwa nyuma linaonekana hivyo. Majirani, talk to me. What do you think about this outfit? Alafu niliwaambia kwamba mimi maids nimependa outfit yao ya pili hii hapa. I prefer this one for a wedding or an event ya usiku compared to the first one. Nyie mnaonaje majirani, the first outfit ya maids au the second outfit? Aya, twende kwa wageni. Kwanza kabisa tunaanza na MC Garabi, yeye ndo alikuwa mshereheshaji. What do you think about his outfit? Next ni Dr. Kumbuka, yeye amevaa suti nyeusi, viatu vyake hivi hapa vinaonekana hivi. Je, mnaona vinaendana na hii suti? Lakini kwa nyuma suti yake ndo hiyo ina manyoya nyoya. Guys, what do you think? And next ni Uncle T katia kofia hapo unaona na mamiwani nini. And next tunaye Aziza kutoka Kenya. Huyu ni mtangazaji ambaye ameungana kuwa mshereheshaji, ameungana na Garabi. Amevaa hivi mpasuo matata kabisa. Guys, mnaonaje muonekano wake? Mimi nimependa makeup. About the dress, ninayo ya moyoni machache, lakini nawachia nyie mnisaidie kuchuma hizo dhambi. And next ni Masha Love. Nilivyoona hii video nilishtuka nyie, ila kumbe alivyokuja ukumbini alifunika nyonyo hapo, mnaona alizifunika vizuri, kwa hiyo hakwenda as video one. Mnaonaje muonekano wake? And anafata Faima Faivani. Jamani, huyu dada anajua kupendeza, anajua kupendeza. Look at this black dress, the way iko decorated, minimal but nice. Angalia kwa nyuma gauni lilivyokaa, hebu niambie. Alafu ona details za vitu vyake, pochi, pete, nini, unyama sana. Next ni Wema Sepetu kavaa hivi, kavaa white. Mimi kwa kweli kuja kwenye harusi yangu in white, how dare you? Anyway, sio ya kwangu, kwa hiyo nawachia nyie majirani zangu mseme. Haya, tuende kwa African Princess Nandy. Jamani, hichi kidude cha kichwani kimeniua, kimeniua, alafu kimematch tayari, kapendeza. Yani hiki kidude mimi jamani, I love it, I love it, I love it and I love the necklace for the dress. Gauni iko kwa hivyo kwa chini, angalia kapochi kamefit everything. Ah! Haya majirani, Pettimani na mke wake, mnaonaje muonekano wao? Tuendelee, Marioo pamoja na Paula Kajala, mpasuo huo, mnaona mrembo wetu huyo kapendeza jamani. Hebu semeni nyie majirani kwenye comment. This time Paula hii nguo kaipatia na imeendana na yeye. Sasa staili ya nywele kuweka hivyo viurembo. Next ni Malkia Leila Rashid, huyu ni mke wa Mzee Yusuf. Angalieni gauni lake, decent and simple for her. Next ni Lulu Diva. Hii ndo nguo yake ya kwanza jamani, Lulu Diva. Lulu Diva na kuita kwa mara mbili. Hii ndo nguo yake ya kwanza wapenzi, mnaionaje? Lakini alivaa nguo mbili. Nguo yake ya pili hii hapa. Majirani hapo vipi? Mimi nimependa yako kapochi yako na I think it's something cute, ila makeup yake pia ni nzuri. Haya majirani, nguo kwa urefu inaonekana hivyo. Kati ya nguo yake ya kwanza na ya pili, ipi ndo nzuri zaidi? Lakini je, is it okay to wear two outfits kama sio ndugu wa familia kwenye harusi ya mwenzako? Kama wewe ni rafiki, talk to me about it hapo. Na anayefuata ni Kitasa. Hii ndo nguo yake, ngoja geuke nyuma, mnaiona kwa nyuma imekaa namna hiyo. Ni Yami. Yami amevaa gauni ambalo lina a lot going on. Sunflowers, baby. Trust me, this is not working. Anyway, majirani mnaonaje? Nisije nikachuma dhambi, hebu na nyie chumeni na mimi. Sijapata video yake akiwa amesimama, but this can tell kwamba kuna a lot that is going on. The makeup is fine and the wig and everything, but this dress, mm-mm. Next ni Faiza Ali amevaa gauni ambalo lina just drop, very classic, nice, simple from the back linaonekana hivyo. Next ni Lulu White naye amevaa hivyo. Nimependa hicho kibanio hapo kichwani, the dress na wachia nyie. Haya, anafuata Gigy Money. Kwa kweli this is heavy. Ninayo mengi lakini I felt like huo mpasuo it's a bit too high for the occasion and Pia sio kwamba the top of the dress it doesn't make sense, ila gauni ni kama lilikuja kufurumuka tena and all that, but huo mpasuo. Fata ni Nai amevaa green in a Nigerian theme. We have Rushaina. Rushaina amevaa pink with maua maua, nguo yake from the back inaonekana hivyo. Then mama yake Hamisa amevaa very nice for a mommy. Then Zailisa nimependa gauni lake hasasa pia hiyo miwani, na huyo ni Haji Manara. Angalieni muonekano wa suti yake. Mimi kwa Zailisa huwaga sina maneno mengi, she just knows what fit her best, lakini pia anajua designer wa kumpatia. Mboni amevaa black na headwrap. Na next ni Wolper. Wolper amevaa hivi, lakini pia nguo yake kwa urefu inaonekana hivyo, ana pochi hiyo hapo. Majirani, mimi hii nawaachia nyie kwa kweli. And hebu niambie hapo kwenye comment section nguo gani imempendeza sana Hamisa, ya kwanza, ya pili, lakini pia niambie ni nani amependeza sana na ni nani amekukwaza. Bye.